Ndugu zangu, nimefika hapa, tusicheleweshe muda sana. Na nadhani ndio shehe. Kwa hiyo shehe hapa nadhani taratibu zote ushamwelekeza shehe, anajua kinachoendelea. Kwa hapa tuonyeshane, tumalizane, kila mtu angalie ustaarabu wake.
Sawa sawa.
Sawa.
Kweli mambo yote nayafahamu vizuri, na hapa ili jambo lifane na tuende vizuri kwa utaratibu, basi kama itawezekana tupate ubani hapa, tupate ubani, tutieke ubani, mambo yaende.
Shehe wangu, hivyo vitu ndani mwangu sina. Yaani ubani kifupi sina ndani kwangu. Na shehe, ile ni kuweka ubani ni kama suna tu inafanyika. Lakini mimi kinachotakiwa kikubwa dua na maridhiano na mzazi kulizia maana ya kuolewa na muolewaji akilizia ndio kikubwa kinachohitajika. Lakini swala udi sijui ubani ile ni kama ada tu. Kwa hiyo pitisha ndoa ipite.
Na sura yenyewe wajua na house imekuwa nyingi, lakini sura yenyewe ni moshi. Ule moshi ndio unatakiwa. Kwa hiyo shehe, kama huko hakupatikani chochote, kama ubani hakuna, udi hakuna, fanya hata dawa ile ya mbu ile ya mshumaa ile, shehe Mungu. Si jambo la haraka haraka tumalize tuondoke bwana.
Alikuwa dawa dawa unaongoza. Fanya jambo lipite basi wangu.
Basi bismillah tuanze tumalize.
Basi sawa shehe.
Au sio?
Sasa kusikiliza wewe.
Basi tuozeshe mambo yaishe. Bwana Ashraf, mpe baba mkono. Bwana Ashraf Selemani.
Naam.
Umekubali kumuoa Unaiza binti Mungi kwa mahali mliokubaliana?
Ndiyo, nimekubali kumuoa Unaiza binti Mungi kwa mahali tuliokubaliana.
Bwana Ashraf Selemani, umekubali kumuoa Unaiza binti Mungi kwa mahali mliokubaliana?
Ndiyo, nimekubali kumuoa Unaiza binti Mungi kwa mahali tuliokubaliana.
Bwana Ashraf Selemani, umekubali kumuoa Unaiza binti Mungi kwa mahali mliokubaliana?
Ndiyo, nimekubali kumuoa Unaiza binti Mungi kwa mahali tuliokubaliana.
Bwana Mungi.
Naam.
Umekubali kumuozesha binti yako Unaiza kwa Ashraf Selemani kwa mahali mliokubaliana?
Ndiyo, nimekubali kumuozesha binti yangu Unaiza kwa Bwana Ashraf Selemani kwa mahali tuliokubaliana.
Bwana Mungi.
Naam.
Umekubali kumuozesha binti yako Unaiza kwa Ashraf Selemani kwa mahali mliokubaliana?
Ndiyo, nimekubali kumuozesha binti yangu Unaiza kwa Bwana Ashraf Selemani kwa mahali tuliokubaliana.
Bwana Mungi.
Naam.
Umekubali kumuozesha binti yako Unaiza kwa Ashrafu Selemani kwa mahali mliokubaliana?
Ndiyo, nimekubali kumuozesha binti yangu Unaiza kwa Bwana Ashraf Selemani kwa mahali tulikubaliana.
Basi jambo limekwisha bwana. Hiyo ni nusu ya dini bwana. Bwana.
Watoto wenyewe sasa wasikia hapo. Shehe wangu.
Huyu binti simpendi huyu jamani. Ukajaje tu humu ndani.
Dada, usimpige.
Mwache na yeye anywe maji. Kaka ameniambia nimwangalie kiuangalifu mkubwa sana. Bila hivyo mimi nitafukuzwa kazi.
Eti dada, inatakiwa simpige. Ng'o. Bila nusu nini? Habari ya kufukuzwa kazi, kwani tulikuja wote, mimi na wewe tulikuja wote, tumekutana hapa. Wewe kufukuzwa kazi na nusu nini?
Hey, shangazi, hata kama mikono yake michafu ndo umpige.
Kelele wewe. Tena ndo wajifanya tunajua sasa kuongea shangazi tena mkome. Ninapokaa mimi, wewe na utakataka mwenzio, kaeni mbali na
Tuondoke.
mimi. Wewe. Tenzi wakubwa nyie.
Twende.
Alafu wewe kazi kufunga misukula humu ndani nyie. Alafu wewe ndio shangazi mwacho, unaona kilichotokea hapa? Au mmetumwa? Lenu moja, si ndio?
Basi Aisha.
Mume wangu,
Na mke wangu.
naomba simu ili niweze kuwasiliana na baba.
Mke wangu, nitakupatia simu yako, lakini laini ule ukiitumia zamani nimeibadilisha. Na isitoshe, sitaki uongee na mtu aina yoyote zaidi yangu mimi. Sawa?
Kwa hata kama nikitaka kuwasiliana na baba na ndugu zangu inakuwaje?
Ukitaka kuongea na baba niambie.
Huu ni unyanyasaji. Kwa ina maana mazungumzo yangu mimi nataka kuongea na babangu, nikwambie wewe kweli? Aya, sasa nataka kuongea na dadangu. Nije nikwambie wewe mazungumzo nataka kuongea na dadangu. Hiyo haiko sawa. Hivyo mwanaume unajielewa kweli wewe? Mimi nahisi utakuwa namna gani kidogo. Maana mtu mwenye akili zake timamu hawezi kuongea utumbo kama unaongea hapa.
Unasema nini? Sina akili mimi? Naomba usinipandishie sauti yako. Sawa? Ukileta tena sauti yangu mimi, ukiniletea sauti ya juu, hakikisha nitakuwa muna mjinga mmoja. Chukua simu yako hilo.
Wenzangu wanapata noma, mimi napata gumegume. Haya yote kayataka baba lakini.
Hivi mwanao ameshamaliza shule?
Mwanangu sasa hivi bado yuko form 4.
Sasa tuachane naye. Ndugu yangu samahani sana na utanisamehe kwa hiki kilichotokea. Bwana, mwanangu ameshaolewa tayari.
Ameolewa?
Ameolewa.
Kwa hiyo ndugu yangu umenisaliti. Maana mimi si ndo mshenga. Sasa ameolewa bila mshenga.
Ni kweli ameolewa bila mshenga. Yule jamaa alikuwa na haraka sana. Kwa hiyo amekuja amemuoa kwa haraka. Na hapa tunapoongea ameshaenda kuishi naye Zanzibar.
Kwa hiyo ndugu yangu umeamua kufanya shughuli yako bila mimi na bila kuwa mimi mshenga kunishirikisha. Kwa hiyo litomkuta mwanao mimi halinihusu. Sisi tumeelewana.
Ndugu yangu, ukiongea hivyo wewe ni mzazi. Sasa kusema hainihusu, ina maana kama unanikataa mimi ndugu yako. Wewe ni mzazi. Lishatokea kosa basi hilo limetokea kosa.
Ungetaka hivyo ungenishirikisha. Kwa hiyo mimi umeona hela yako mimi nitachukua nitafaidi sana, si ndio? Ndio maana ukaamua kumuozesha bila mshenga. Kwa hiyo mwanao litomkuta mimi halinihusu. Hilo utajua wewe mwenyewe.
Ndugu yangu, naona nitakuelekea kama tutagombana. Alafu mimi naye ndugu. Hebu tuachane na hayo. Tuendelee na mengine.
Sawa, endelea kuongea mengine. Lakini tujua mimi litomkuta mwanao mimi halinihusu kwa sababu mimi sihusiki. Na umeitoa katika thamani ya kunisamini mimi, umenitoa kabisa. Kwa hiyo mimi hakinihusu kitu cha aina yoyote. Unanijua au tunafahamiana, na ndio maana ukaamua labda kuna maneno ambayo umeyasikia kwa nataka labda nimekuwa mnafiki kwa mwanao, basi kama umenitoa kwenye ushenga haina haja mimi nitahusika na nini?
Nikwambia tuachane na hayo. Tusije tukagombana kwa swala hili.
Sasa endelea na mambo yako.
Wewe bize na simu muda wote huo. Vipi?
Mama, Unaiza hapatikani kwenye simu yake. Sijui kwa nini.
Haipatikani kabisa au inatumika?
Nimempigia sana, hapatikani kabisa.
Uende pale labda simu imeisha chaji.
Ngoja nikajaribu kumtazama kwao.
Yaani utoe miguu yako hapa uende kwa yule mzee tena? Hapana. Matatizo yote yaliyokupata bado tu. Hujakoma wewe. Eh? Nionee huruma basi mama yako mimi. Ninavyohangaika na wewe kila siku. Tena kwa yule mzee? Hapana mwanangu.
Mimi Unaiza bado nampenda sana. Nampenda mama. Ngoja nikamtazame kwao.
Hata kama unampenda mwanangu, lakini babake hakutaki. Unang'ania vipi sehemu usiotakiwa? Mzazi wake hakutaki.
Ngoja nikamtazame. Maana moyo wangu hauna furaha kabisa pasipo kumuona Unaiza.
Sawa, nenda. Ila kuwa makini na yule mzee.
Sawa mama, mimi nitakuwa makini.
Haya, kupenda gani huko usiposikia wewe? Yaani mtoto natamani nimhamishe nimpeleke kijijini huko. Asimuone kabisa huyo Unaiza. Maana haishi matukio.
Kijana, naona unajipitia pitisha, utasema dume la mbwa, unaenda unarudi. Tatizo ni nini? Sasa nisikize kijana, nikwambie. Utapita sana, ila binti yangu kashaolewa. Sasa usipate tabu kupita pita. Mwanangu nishakula mahali na ameshaolewa.
Kwa mzee unaweza kuniambia kwamba Unaiza ameolewa?
Hilo ni jibu. Unaiza ameshaolewa na nishawahi kuambia huwezi kumuoa binti yangu hata siku moja kwa jinsi ulivyo. Ni muhuni. Siwezi kuozesha binti yangu, na ndio maana nikamwozesha mtu mwenye akili timamu na mwenye heshima zake.
Hivyo mzee, kwa nini unapenda kunichukia mimi? Eh? Au kwa mfano unaona mimi msela, muuni, sina elimu, sina pesa. Eh?
Hayo ndio majibu yake. Usela umekuponza.
Ah, unapenda kunionea sana.
Pole sana kijana. Ah, kijana anapata tabu ule. Anaenda, anarudi.